Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka wafanyabiashara kufanya biashara zao katika maeneo rasmi yaliyopangwa na serikali na kuachana na tabia ya kufanya biashara pembezoni mwa barabara. Ameyasema hayo mara baada ya ufunguzi wa soko la Chuini pamoja na kituo cha mabasi huko Kwanyanya mkoa Mjini Magharibi Unguja. Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa ujenzi wa soko hilo ni katika ahadi zake alizotoa kwa wafanyabiashara wakati wa uchaguzi 2020 na sasa ametimiza ahadi hiyo, sambamba na kuwataka wafanyabiashara kufanya biashara zao maeneo rasmi na kuwataka kuyatunza masoko hayo ili aendelee kutoa mazingira mazuri kwa wafanyabiashara hao.
Walionitangulia kuzungumza wameshayasema yote yanahusiana na ujenzi wa soko hili na yanahusiana na uamuzi wetu wa kujenga masoko katika maeneo mbalimbali hapa Zanzibar. Lakini nichukue fursa hii niwashukuru kwa dhati wajenzi wa soko letu. Kwa kweli hili soko ni zuri, lina viwango vikubwa sana. Nawapongeza sana. Nawapongeza wajenzi, nawapongeza wasimamizi kwa kazi nzuri sana iliyofanyika hapa. Na kwa kweli wakati tunafungua masoko mengine kule Kwerekwe na Jumbi, sikudhani kama kutakuwa na soko jingine zuri zaidi, lakini nimeingia hapa kwa kweli nimeridhika. Soko hili ni zuri na lina nafasi kubwa sana. Mimi nadhani kama litakuwa limepangwa vizuri humo ndani, wataingia wafanyabiashara wengi sana ili waweze kufanya shughuli zao katika mazingira mazuri kama ambavyo tuliahidi. Nachukua fursa hii kukushukuruni nyote mliohudhuria na kuacha majukumu yenu mbalimbali ili kuja kujumuika nasi katika ufunguzi huu wa soko hili jipya pamoja na kituo cha mabasi. Ndugu zangu, madhumuni ya kujenga masoko haya ni kutimiza ahadi tuliyoitoa wakati wa uchaguzi wa mwaka 2020 pale nilipowauliza wafanyabiashara, mnahitaji nini kutoka serikalini endapo mtatuchagua? Wakaniambia tunataka mazingira mazuri ya kufanyia biashara, tunataka mikopo kwa ajili ya kufanyia biashara zetu, lakini tunataka vile vile kodi mnazotutoza katika maeneo ya biashara ziwe nafuu. Nikawaambia nimepokea, ninachokuombeni nyinyi mnichague na mimi nitatimiza hayo mnayoyataka. Leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha kujenga masoko mazuri sana. Tumejenga soko zuri sana Mwanakwerekwe, tumejenga soko zuri sana Jumbi, leo tuko hapa kwenye soko zuri zaidi hapa Chuini. Lakini vile vile kuna soko linaendelea, baada ya muda mfupi tutafungua la Mombasa pale, la kisasa kabisa. Lakini hatutoishia hapo, wamesema walionitangulia, kuna soko zuri sana litakuja Kibanda Maiti, lakini vile vile tutaendelea kujenga vituo vya mabasi na maduka katika maeneo ya Malindi na sehemu nyingine nyingi hapa katika nchi yetu, Unguja na Pemba, ili tuweze kukamilisha ahadi tuliyoitoa. Napenda niseme kwamba tumeahidi na tumetekeleza. Kwa hivyo huko tunapokwenda, ndugu zangu, yanayokuja ni neema zaidi. Tunakuombeni tufanye uchaguzi kwa amani. Walionitangulia wamesema, na hili siwezi kuacha kulirejea mara kwa mara. Amani tunayoitaka katika nchi yetu ili tuendelee kupata maendeleo. Yoyote anayezungumza jambo lolote kinyume na kuhubiri amani, huyo hatutakii mema. Nataka hili tulielewe vizuri. Kila mwanasiasa, kila kiongozi wa dini, kila mwanahabari kwa sasa akizungumza jambo lolote ambalo linaashiria uvunjifu wa amani, huyo hatufai. Tuwe makini katika hilo ndugu zangu. Ndugu zangu, baada ya kufungua hili soko, napenda niseme kwamba hakutokuwa na sababu nyingine yoyote ya watu kufanya biashara katika maeneo yasiyo rasmi. Nisingependa kuona watu wako pembezoni mwa barabara. Nisingependa kuona watu wako katika eneo kama lile waliotoka la matope pale. Ningependa tufanye biashara zetu katika maeneo rasmi, maeneo mazuri, maeneo ambayo tumeyajenga kwa sababu hiyo. Hakutokuwa na sababu wengine tuwakute bado wako barabarani wanafanya biashara zao.
Ndugu zangu, napenda nitoe wito kwa wale ambao tunawakabidhi masoko haya kwamba wayatunze, kwa sababu fedha nyingi za serikali zimetumika hapa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba hali ya usafi ndani ya soko na nje ya soko vinadumishwa. Na nataka niwaambie watendaji hapa kwamba hapo nje bado hapajakaa vizuri. Leo tunafungua hapa ndani, lakini ningependa nikipita hapo nje nikute mazingira yaliyokuwa mazuri. Hivyo tuendelee kuhakikisha kwamba tunayatunza masoko yetu haya ili yaendelee kutoa mazingira mazuri kwa wafanyabiashara, lakini vile vile tuhakikishe kwamba kila wakati masoko haya yanakuwa katika hali kama hii tunayoiona leo. Nisingependa kuja hapa baada ya mwaka mmoja nikute mifereji imeharibika au rangi haijarejeshewa. Kila mara kuna utaratibu maalum wa kuyafanyia ukarabati mdogo mdogo ili yaendelee kudumu kwa miaka mingi yakiwa kama hivi ambavyo tunayaona leo.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi ametoa maagizo kwa watendaji wanaosimamia masoko kuwaingiza wafanyabiashara katika soko hilo kwa haraka pamoja na kutumia kituo cha mabasi ili kupata watu wengi kuingia sokoni humo na kufanya biashara zao, na kuwataka manispaa kuhakikisha usafi unaimarishwa kwa muda wote katika soko hilo.
Napenda nitoe maagizo kadhaa kwa watendaji kama ifuatavyo. La kwanza, tutimize ahadi yetu ya kutoza kodi ndogo kwa wafanyabiashara watakaokuwa katika masoko haya. Kodi ndogo na kiwango kidogo cha kuhakikisha kwamba masoko yanafanyiwa usafi wa kutosha. La pili, ningependa uendeshaji wa masoko haya ufanywe na kampuni zenye uzoefu na uwezo wa kufanya usafi. Tusitafute kampuni ambazo hazina uwezo, baada ya muda mfupi tukakuta masoko machafu. Sitofurahia hali hiyo. Nataka masoko haya wapewe watu wenye uwezo mkubwa wa kusafisha, wa kuhakikisha yanadumu katika hali kama ambavyo tunaiona leo. Nataka niagize wafanyabiashara waingizwe kwa haraka ili biashara ichangamke bila ya kuchelewa. Leo nimeingia humu ndani, nimekuta wako wafanyabiashara wachache. Wale wafanyabiashara wakiendelea kubaki wachache, maana yake watu wanaoingia watapungua, tutaharibu biashara. Nataka wote wanaotakiwa kuingia humu isichukue muda, baada ya muda mfupi sana wawe wameshaingia ndani. Na kituo cha mabasi kianze mara moja ili tuweze kupata watu wengi kuingia hapa kufanya biashara zao. Naagiza barabara inayozunguka soko hili itiwe lami kwa haraka. Tusingependa kuona matope yanaingizwa na gari zinazotoka huko nje kuingia ndani. Soko letu zuri, safi, hakuna haja ya kuwa na barabara za udongo katika nchi hii. Hilo tulishaliamua. Kwa hivyo tunachosema ni kwamba barabara hii fupi tu hapa inayoingia ndani humu, nikipita hapa baada ya muda mfupi sana nikute ina lami. Ningependa maeneo ya soko pembezoni, mbele ya soko, nyuma ya soko, kulia, kushoto, kote kuwe kuna haiba nzuri. Na hili nalisema kwa manispaa, hakikisheni eneo hili lote linakuwa safi, linakuwa zuri, linapendeza. Hatutaki kuona soko kama hili hapa pembeni tuna vibanda vibanda, tunaharibu haiba ya eneo hili. Bustani, maua, barabara ndio tunachotaka sasa hivi hapa Zanzibar. Tunataka muonekano mzuri. Ningependa kituo cha mabasi hiki ambacho kinazindua leo kianze kutumika mara moja, kuepusha magari kupaki nje ya soko. Hakikisheni jambo hilo linatimia kwa haraka ili wananchi waweze kutumia na kupata faida za kuwepo kwa kituo cha mabasi cha kisasa pale. Ndugu zangu, napenda kuhitimisha hotuba yangu leo kwa kutoa shukrani kwa mara nyingine tena. Niwashukuru kwa dhati Ofisi ya Rais, TAMISEMI kwa kazi nzuri wanaoifanya ya kuhakikisha masoko yetu yanakamilika kama ambavyo tumepanga. Kote nilipokwenda masoko ni mazuri sana. Hongereni sana. Nimshukuru makamu wa pili wa Rais Kwa kazi kubwa ya ufuatiliaji wa ujenzi katika miradi yote ya serikali, nakushukuru sana na kupongeza kwa kazi nzuri. Niwashukuru Jeshi la Zimamoto kwa kazi kubwa walioifanya katika soko hili. Niwashukuru ZBA kwa usimamizi wao mzuri wa soko hili na masoko mengine walioyafanya. Niwashukuru wasanii wetu kwa kutumbuiza hapa. Kwa kweli kiwango cha burudani kilikuwa cha aina yake, hongereni sana. Niwashukuru Brass Band kwa kuwa pamoja nasi mara zote, asanteni sana. Kipekee niwashukuru vijana wa hamasa, mnafanya kazi nzuri. Naona kuna Mkasi, naona kuna Dulizo Gang. Hii mpya hii Dulizo Gang. Stronger with Mwinyi nawaona pale. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri ya hamasa, asanteni sana. Nimshukuru shekhe wetu aliyotuombea dua. Asante sana shekhe kwa dua zako. Kipekee ni washukuru wananchi nyote mlioacha kazi zenu mbalimbali kuja kuwepo hapa pamoja na sisi, na wafanyabiashara wote watakaofanya shughuli zao katika soko hili. Tutahakikisha mnapata mazingira mazuri ya kuendeleza biashara zenu na kujikwamua na umaskini. Na kama nilivyosema, niliwahi kusema siku za nyuma kwamba wale wanaotoa mikopo kwa vikundi mbalimbali, anzeni kuwapa watu ambao wana kazi zilizothibitishwa kama hawa ambao wanafanya kazi zao humu ndani. Tutaendeleza mikopo kwenu ili muweze kujikwamua na umaskini. Baada ya maelezo haya, sasa napenda kutamka kwamba soko hili la kisasa pamoja na kituo cha mabasi hapa Chuini vimezinduliwa rasmi.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum SMZ, Masoud Ali Mohamed ameeleza kuwa yapo maneno mengi yanayosemwa na baadhi ya watu, lakini wananchi wa nchi hii wanahitaji maendeleo ya nchi pamoja na utulivu na amani katika maisha yao.
Rais, nataka nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kukushukuru wewe na kukupongeza, na iwe ni sehemu ya kukutia moyo juu ya namna ambavyo unaendelea kuijenga nchi yetu katika swala zima la kuwaletea wananchi maendeleo. Niseme jambo moja. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais, tumeanza tangia mwaka 2020 na leo tuko mwaka 2025. Yako maneno huwa yanasemwa mazuri tu, umenena na umeyaishi yale unayoyanena. Umekuwa jasiri na mahiri wa kusimamia unayoyaamini, hasa katika swala zima la kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar. Nataka nitumie nafasi hii kwa dhati kabisa, na pia ni sehemu ya kuendelea kukutia moyo. Niwaombe sana wananchi wenzangu, lakini hata wanasiasa wenzetu wa vyama vyote, tuamini tu, wananchi wa nchi hii wanachohitaji si chuki, si dharau, si kebehi, si matusi. Wananchi wa nchi hii wanahitaji maendeleo, na tukubali maendeleo hayana chama, maendeleo hayana dini, maendeleo hayana kabila. Lakini kila tunalolisema na kulipanga pia tumtangulize sana Mwenyezi Mungu. Tukipandikiza chuki, tusipovuna hapa, tukumbuke tutakwenda kuvuna mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukipandikiza amani na upendo miongoni mwetu, pia tukumbuke tutakwenda kuvuna mbele ya Mwenyezi Mungu. Nitaka Mheshimiwa Rais niyaseme haya. Yawezekana tusipoambizana na tukajua nini cha kukihubiri, tukadhani tunahubiri kwa lengo la kupata dhamana, tukumbuke pia kuna Mungu. Nataka niendelee kwa lugha ile ile ya kukutia moyo, lakini kukumbushana. Dhamana zetu za kisiasa ni dhima tuliyoibeba mbele ya watu, lakini pia tuliyoibeba mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukilijua hilo, tutachagua cha kuzungumza, tutachagua cha kuhamasisha, na tutachagua lipi ambalo lisingepaswa kuhamasishwa. Maisha yetu leo Kanatarajia utulivu na amani ili kila mmoja apate nafasi ya kufanya kazi, ya kumwabudu Mungu kwa imani yake, lakini pia kuleta tija kwa ajili walio nyuma yake. Umekuwa champion mzuri wa kuyahubiri hayo. Lakini tunafahamu wako wanaotamani leo tubaguane, leo tuuane, leo tuhasimiane kwa sababu ya kuhitaji dhamana za kisiasa. Tusipoyakemea hayo, si tu tutakuwa hatuwatendei haki wananchi wa nchi hii, lakini nataka tukumbuke tutabeba dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Nimesema nitumie muda mfupi kuyasema hayo. Kwa mwenye kusikia atasikia, kwa mwenye kuelewa ataelewa, lakini tukumbuke kila tunachopanga, kila tunachoweka ni alama itakayokumbukwa na kwenda pia mbele ya Mwenyezi Mungu. Masoko haya kama miradi mikubwa yatatumiwa na wenye vyama, wasiokuwa na vyama, wa chama chochote, wa dini zote, wa makabila yote. Na huo ndio msingi. Barabara unazojenga, hospitali unazojenga, zote zitatumiwa na watu wote. Sisi ni wamoja. Anayehubiri mfarakano wala si muumini wa mapinduzi ya kweli, wala si muumini anayejua uchungu wa nchi hii na hana majibu ya kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu. Tukumbuke sana hii. Naomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu hadhira hii ni yako, nimalizie jambo moja. Nikishukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi. Chama hiki hata katika maisha ya kawaida bila mipango mizuri huwezi kufanikiwa. Chama hiki kimekuwa na dira, sera, ilani na mwelekeo mzuri, na ndiyo maana wewe umepata fursa ya kuweza kuwatumikia na kuwaletea maendeleo bora wananchi wa Zanzibar. Chama hiki kimekuwa ni chama chenye sura ya kitaifa kinachohubiri umoja, amani, utulivu. Tuna kila sababu ya kuendelea kukihubiri na kukipenda Chama cha Mapinduzi. Kipekee ni washukuru wote ambao tulipewa dhamana ya kusimamia mradi huu, kila mmoja ametenda. Na hata wewe Mheshimiwa Rais, wala usihuzunike wakati mwingine usipopata malipo mazuri kwa watu, kumbuka una malipo mazuri sana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Akitoa shukrani zake za dhati kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema kuwa katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya Wazanzibari kuwa na furaha kwa mafanikio makubwa, sambamba na kueleza kuwa katika nchi ya Zanzibar wananchi wanahitaji maendeleo.
Moja tu. Kuna kauli huwa naisema sana na leo naomba nirejee hapa. Kama kuna jambo jema duniani la kulifanya ili ukapata radhi za Mwenyezi Mungu, lakini ukapata radhi na za watu, ni kuwafanya watu wawe na furaha. Na Mheshimiwa Rais, haya si maneno yangu. Kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati akiwa kwenye darsa moja, alitokea mtu akamuuliza, ni ibada gani bora kuliko ibada zote? Akamwambia, ibada bora ni kuwafanya nyoyo za watu, nafsi za watu zikawa na furaha. Mheshimiwa Rais, kwa kipindi cha miaka 5 umetufanya Wazanzibari tumekuwa na furaha sana kwa mafanikio makubwa sana. Sasa kwa mnasaba wa jambo hili, hizo kelele ambazo zinazungumzwa nje huko baadhi ya watu, Mheshimiwa wenzangu wameyasema vizuri tu, sitaki hata kuyarudia haya. Tunahitaji maendeleo ndani ya Zanzibar, si jambo jingine lolote. Na maendeleo ya kweli ya Zanzibar yataletwa na Daktari Hussein Mwinyi kwa miaka 5 mingine inayokuja. Na alisema hilo Mheshimiwa Rais kwa sababu ya mifano hai ambayo umedhihirisha kwa Wazanzibari tokea tarehe 2 Novemba pale uliposhika serikali hii. Asiyeyaona haya, asiyeyasikia haya, huyo hataona mpaka ile siku ya kuambiwa ingia peponi, pia hataona.
Na hata sikia, hata akiambiwa pepo hii hapa ingia, yeye hatasikia. Huyo itakuwa si wa kuona wala si wa kusikia. Niendelee kukutia moyo Mheshimiwa Rais, kazi kubwa umeifanya na Wazanzibari tunakuhitaji kwa miaka 5 ijayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, amjalie rais wetu kheri, lakini atujalie uchaguzi wetu tumalize kwa salama na amani, na tuendelee kudumisha amani na utulivu. Mheshimiwa Rais, wanaopinga sisi huwa, mimi najiuliza moja tu, hawa wanapinga maendeleo au wanapinga kitu gani? Maana sijui wanachokipinga. Wanapinga maendeleo. Ukisema leo tumekuja kufungua soko zuri kama hili, soko kubwa kama hili, mpaka mzungu amekuja ameona 5 star hotel, halafu wao wanapinga, maanake tafsiri yao ni kwamba hawayataki haya. Hivi vitu haviwezekani. Mheshimiwa, hatuwezi kurudi nyuma. Hapa tulipofika sisi tunasonga mbele. Anayetuvusha kwenye eneo hili miaka 5 ijayo hadi 2030 ni Daktari Hussein Mwinyi. Hili tunalisema iwe jua iwe mvua, iwe jua iwe mvua. Unasikia wanazunguka huko, leo wako Pemba, watarudi Unguja, watakwenda Dar es Salaam, lakini shughuli Mheshimiwa Oktoba 29 iko pale pale. Na niwahakikishie wananchi, kila tunapokwenda, mimi nimekuwa nikizunguka Zanzibar nzima kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kuangalia miradi, kuzungumza na wananchi, kusikiliza shida za wananchi, ili baadaye niziwasilishe kwa Mheshimiwa Rais azitekeleze, na amezitekeleza. Kila ninapokwenda Mheshimiwa Rais, wananchi wanakushukuru sana, wananchi wanakupongeza sana, na wananchi wanakuombea dua sana. Dua hizo na shukurani hizo zinafika kwa Mwenyezi Mungu, na naamini Mwenyezi Mungu atazisimamia hizo, na kwa nia njema na nia thabiti ulionayo juu ya Wazanzibari, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie utashinda ushindi wa kishindo na Chama cha Mapinduzi kitashinda vizuri.
Akitoa maelezo ya kitaalamu, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Issa Mahfoudh Haji, ameeleza kuwa soko hilo limeanza ujenzi wake rasmi tarehe 15 Novemba 2022 na kumalizika tarehe 31 Machi 2025.
Ujenzi wa soko la Chuini ni miongoni mwa utekelezaji wa ahadi ulizozitoa wakati wa kampeni ya uchaguzi wa mwaka 2020 ulipokuwa ukitembelea makundi ya wajasiriamali kuomba ridhaa ya kuchaguliwa kwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kadhalika, katika hotuba yako ya uzinduzi wa Baraza la 10 la Wawakilishi uliotoa tarehe 11 mwezi Novemba mwaka 2020, uliahidi kuwa utajengea wajasiriamali sehemu maalum za kufanyia biashara zao zitakazojengwa vizuri ili waweze kufanya biashara katika maeneo salama zaidi. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa soko hili ulianza rasmi tarehe 15 mwezi Novemba mwaka 2022 na kumalizika kwake tarehe 31 mwezi wa Machi mwaka 2025, ambapo mkandarasi mkuu ni kikosi cha zimamoto na uokozi na mshauri elekezi ni wakala wa majengo ZBA. Tunakushukuru kwa dhati leo hii tarehe 4 Septemba mwaka 2025 umekuja kulifungua soko hili pamoja na kituo cha mabasi kwa lengo la kuwawezesha wananchi kupata huduma bora za kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa Rais, mradi huu wa ujenzi wa soko na kituo cha mabasi unajumuisha eneo la soko lenye kuzungukwa na maegesho yake lenye mita za mraba 43,293. Soko hili lina sehemu ya basement, ground floor na first floor Kwa maana limesanifiwa kwa mtindo wa B+G+1. Katika basement kuna sehemu ya mnada, maghala 20 na vyumba vya baridi 6. Kwa upande wa ground floor ina sehemu ya milango ya maduka 98, vizimba 481, chinjio la kuku, vyoo vya kawaida 26, vyoo vya wananchi wenye mahitaji maalum 4 na store 2. Kwa upande wa first floor ina sehemu ya mikahawa, ofisi, chumba cha kunyonyeshea wafanyabiashara takuwepo, eneo la kusalia, vyoo 26 pamoja na wingi 3 ambazo zipo wazi na zitatumika kulingana na mahitaji yatakayojitokeza. Mheshimiwa Rais, kadhalika soko hili lina sehemu maalum za maegesho ya magari lenye uwezo wa kuchukua zaidi ya magari 200 kwa wakati mmoja. Vile vile soko lina kisima na hodhi la kuhifadhia maji safi na salama, lina chumba cha mitambo ya zimamoto, chumba cha jenereta na eneo maalum la kukusanyia taka.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.